Rojibin TV, the home, artistic. Waswahili husema ukiona vielea ujue vimeundwa. Hii inamaanisha kuwa kila kitu kizuri kinachovutia katika upeo wa macho yako, basi ujue kuna watu wamekiunda. Licha ya baraka na zawadi tele ambazo Mwenyezi Mungu ameibariki Tanzania, amezawadia uzuri wa muonekano, lakini pia amebariki amani na upendo tele ndani yake. Hii ni ishara ya kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi barikiwa. Mtazamaji, ni zaidi ya miaka 60 mpaka sasa tangia nchi hii imekuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado inapendeza na kuvutia mpaka hii leo. Hali hii inanipa nguvu ya kurejea tena msemo usemao ukiona vielea ujue vimeundwa. Uzuri, amani na upendo unaotawala katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu ambao wameusimamia na kuendeleza mpaka hii leo. Basi tuungane kwa pamoja tuweze kupitia kwa ufupi sana historia za mashujaa au viongozi walioshika nafasi ya urais tangia nchi hii imekuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya Muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania aliyezaliwa tarehe 13 Aprili ya mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara.
Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika ile dhambi ya ubaguzi haipo.
Alikuwa mtoto wa Chifu Nyerere Burito na Bibi Christina Mugaya wa Nyang'ombe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake wa awamu ya kwanza walielekeza zaidi juhudi zao katika kuwaunganisha Watanzania na kuweka misingi imara ya kujenga taifa, kudumisha uhuru, amani, kuweka itikadi na sera za kukabiliana na ujinga, umaskini na maradhi.
Hamtakaa salama, hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi.
Aidha, awamu hii iliweka misingi madhubuti ya uhusiano wa nje, ikiwa ni pamoja na sera ya kutofungamana na siasa ya upande wowote, msisitizo katika ukombozi wa bara la Afrika na mapambano dhidi ya mabeberu na vibaraka wao.
Dhambi utakwenda. Namalizia hilo nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Azimio la Arusha lilisisitiza siasa ya ujamaa na kujitegemea na kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya yote ni matunda ya uongozi wa awamu ya kwanza iliyokuwa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia katika hospitali ya St Thomas iliyopo mjini London, Uingereza tarehe 14 Oktoba ya mwaka 1999. Kutokana na mchango wake mkubwa kama muasisi wa taifa hili, Mwalimu Nyerere ataendelea kukumbukwa kuwa baba wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La Tanzania. La Tanzania. La Tanzania.
Watu wameanza kuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Haikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo.
Uzuri, amani na upendo unaopatikana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unanipa nguvu ya kurejea tena msemo usemao, ukiona vielea ujue vimeundwa. Mtazamaji, hali hii inanifanya nitamani zaidi kufuatilia na kukujuza kwa ufupi tu juu ya mashujaa au viongozi walioshika nafasi ya urais katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunashukuru, mimi nafsi yangu nashukuru kwa niaba yangu, nashukuru kwa niaba ya familia yangu na nyie mliofanya kazi na kupongezeni, mmefanya kazi vizuri sana. Hatukutishika, hatukuogopa, tumekuwa wazi kabisa na masuala yenu marahisi
Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliongoza serikali ya awamu ya pili. Aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba ya mwaka 1985. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Kivule Mkuranga huko mkoani Pwani tarehe 5 Mei ya mwaka 1925.
ya sensa. Zamani mlifanya vizuri, mwaka huu mmefanya vizuri zaidi. Tunatazamia na mwaka ujao utakuwa vizuri zaidi zaidi zaidi. Kwa sababu wafanyaji ni nyinyi, mshapata mazoea na sisi tunapata tuwajua masuala yenu
Kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa mwalimu wa shule za msingi, shule ya msingi Mangapwani pamoja na shule ya Mbumbwini huko visiwani Zanzibar.
yanakwenda vizuri kwao.
Kisiasa, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi Party ASP mwaka 1964 na kushika nyadhifa kadha wa kadha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya visiwani Zanzibar.
Mimi naona kwamba sikujua kwamba Kiswahili au maneno ya Kiswahili yatatapakaa karibu dunia nzima. Sikujua, labda kwa kuwa sikujua kwamba nyinyi wana BBC mtacharuka kiasi hichi, kutoa habari zenu kila mahala na si kusikiwa
Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliwahi kushika nyadhifa kama vile Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Zanzibar mwaka 1963.
kusikiwa sana ni Lakini
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970, na kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa waziri wa afya, waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko nchini Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilipofika mwaka 1985 Novemba tarehe 5, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upelelezi wangu naona wenzetu wanaosema Kiswahili nje ya Tanzania Kiswahili chao kizuri, lakini sisi wenyewe baadhi yetu tunasema vizuri sana na baadhi yetu tuna si kizuri sana. Na hili ni jambo ambalo lingetazamwa vizuri zaidi.
Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyejulikana sana kama Mzee wa Ruksa, ambaye aliruhusu mifumo huria ya kibiashara na hata uwekezaji ndani na nje ya nchi.
Ya wauza nyama. Wauza nyama wanauza nyama katika maduka, katika duka moja, na ika manunguniko katika duka na maneno, nikaona hii hatari. Ndio nikasema jamani, kila mmoja ale atakacho, ruhusa ule utakacho. Ukila ng'ombe, ukila panya, ukila paka, ruhusa. Lakini tusiudhiane. Tusiudhiane. Kwa hivyo wauza nyama hawa wawe na visu tofauti, isiwe vinaingiliana hivi. Nchi haizuiliwi mtu kitu, ruhusa, kila kitu.
Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 98 katika hospitali ya Mzena iliyoko Kijitonyama huko jijini Dar es Salaam.
Mpaka leo wa Morogoro, wa Dar es Salaam au wa mfano asisemi vizuri kama angalau kama huyo wa mbali.
Kwa hiyo unavyosema hawasemi vizuri, kama ni nipe.
Matamshi si mazuri, matamshi si mazuri. Kiswahili lazima kiwe na matamshi yanayokubalika, si kwa Kiswahili tu, nadhani hata kwa lugha zote, hata Uingerezani kule, Uarabuni, kuna Kiswahili kilichosema baina ya mtu na ndugu yake, wanasema wanataka wenyewe.
Huyu ndiye rais wa pekee aliyewahi kushika nyadhifa hiyo ya urais Tanzania visiwani na Tanzania bara.
Lakini ikiwa Kiswahili kinasemwa ili wengine wasikie, inafaa matamshi angalau L na R.
Rais huyu atakumbukwa zaidi kwa mfumo wake wa utawala baada ya kuwafungulia dunia wa Tanzania.
L ikae mahali pake na R ikae mahali pake, na L iwe L kweli safi na R iwe na R safi, isiwe kati yake